Mheshimiwa Dr. Amani Abeid Karume, Rais mstaafu wa Zanzibar, Mheshimiwa Zuberi Ali Maulid, Spika wa Baraza la Wawakilishi, Mheshimiwa Leila Mohamed Musa, Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali, Waheshimiwa mawaziri na naibu mawaziri mliopo, Mheshimiwa Ayubu Mohamed Mahmud, Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja, Naibu Katibu Mkuu wa CCM Zanzibar, Mhandisi Zena Ahmed Said, Katibu Mkuu Kiongozi, makatibu wakuu mliopo, Waheshimiwa mabalozi, Mwenyekiti wa Baraza la Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, Makamu Mkuu wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar, Waheshimiwa wabunge na wajumbe wa Baraza la Wawakilishi, viongozi na watendaji mbalimbali wa serikali mliopo, viongozi wa dini, viongozi wa vyama vya siasa, viongozi wa vyombo vya ulinzi na usalama, wahadhiri na wafanyakazi wa SUZA, wahitimu na wageni waalikwa, waandishi wa habari, mabibi na mabwana, assalamu alaikum. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kuhudhuria katika mahafali haya ya 20 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Natoa shukrani zangu za dhati kwa viongozi na jumuiya yote ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar kwa maandalizi mazuri ya mahafali haya. Nikiwa mkuu wa chuo kikuu hiki, napenda kuchukua fursa hii kukukaribisheni nyote katika mahafali ya 20 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Ni faraja kuona taasisi za serikali, taasisi binafsi na wanajamii mnaendelea kukiunga mkono chuo chetu kwa kushiriki katika hafla hii muhimu kwa wahitimu na jamii kwa ujumla. Tunasema asanteni sana na karibuni sana. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, katika mahafali ya 20 ya SUZA tunaendelea kushuhudia ongezeko la wahitimu kila mwaka. Mwaka wa masomo 2023/24 jumla ya wahitimu 2791 wamefaulu na kustahiki kutunukiwa shahada mbalimbali katika mahafali haya. Idadi hii ni ongezeko la asilimia 7.7 ukilinganisha na idadi ya wahitimu 2101 kwa mwaka jana. Nafarijika kuona kuwa kwa mara nyingine tena tuna idadi kubwa ya wahitimu wanawake kwa asilimia 61 ikilinganishwa na idadi ya wahitimu wanaume ambao ni asilimia 39. Hii inaleta faraja ikizingatiwa kauli isemayo ukimwelimisha mwanamke umeelimisha jamii. Ni matarajio yetu kuwa wahitimu nyote mtakuwa sehemu ya mabadiliko chanya kwa jamii kama ilivyo kauli mbiu ya chuo chetu, kichocheo cha mabadiliko kwa jamii. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nimefurahishwa na ongezeko la wahitimu kutoka katika programu mpya ya shahada ya sayansi ya utabibu wa kinywa na meno, yaani Bachelor of Science in Doctor of Dental Surgery. Nimeridhishwa pia na mipango ya kuanzisha programu mpya 4 za ualimu zitakazokwenda sambamba na mabadiliko makubwa ya mitaala ya elimu kuanzia ngazi ya elimu ya awali hadi sekondari ya juu kwa mwaka wa masomo 2025/26. Programu hizo ni shahada ya elimu ya michezo na sayansi ya michezo, shahada ya elimu jumuisho na mahitaji maalum, shahada ya elimu ya awali na shahada ya lugha na elimu. Uanzishaji wa programu hizi zitaleta tija katika sekta ya elimu na kuiwezesha serikali kufikia malengo iliyojiwekea. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, kwa kutambua umuhimu wa elimu ya juu nchini, serikali imekuwa ikitekeleza mpango wa kuimarisha elimu hiyo katika maeneo kadhaa muhimu. Kwanza, serikali imeweka mkazo katika kuboresha miundombinu ya vyuo vikuu kwa kujenga na kukarabati majengo, kumbi za mihadhara na maabara za kisasa ili kuwezesha mazingira bora ya kujifunza. Pili, imeongeza uwekezaji katika teknolojia ya mawasiliano ya habari ikiwemo ufungaji wa mtandao wa intaneti wenye kasi na vifaa vya kisasa vya kufundishia na kujifunzia.
Serikali pia imeimarisha ufadhili wa masomo kwa wanafunzi kupitia mikopo na ruzuku na kuhakikisha kwa elimu ya juu inapatikana kwa watu wengi zaidi bila kujali hali zao za kiuchumi. Kwa upande wa kuwawezesha wanafunzi kumudu gharama za masomo yao, wanafunzi wa vyuo mbalimbali kutoka Zanzibar wanaosoma katika vyuo vya ndani na nje ya Tanzania wanaendelea kutumia fursa za mikopo inayotolewa na Serikali ya Muungano pamoja na ile inayotolewa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar kupitia bodi za mikopo za elimu ya juu. Kwa mwaka wa masomo 2024/25, serikali kupitia bodi ya mikopo ya wanafunzi wa Zanzibar imetenga jumla ya shilingi bilioni 33.4 kwa mikopo ya wanafunzi. Jumla ya wanafunzi 8,870 watapatiwa mikopo kutoka bodi ya mikopo ya Zanzibar, ikiwemo wanafunzi 4,573 wapya na 4,297 wanaoendelea na masomo. Takwimu hizi zinaonyesha ongezeko la wanafunzi 2,716 ukilinganisha na jumla ya wanafunzi 6,154 waliopatiwa mikopo mwaka uliopita wa 2023/24. Hili ni ongezeko la asilimia 44. Aidha, kwa mara ya kwanza serikali imeweza kuwapatia mikopo wanafunzi 1,220 wanaosoma ngazi ya diploma katika vyuo mbalimbali Tanzania. Kwa upande wa chuo kikuu hiki cha SUZA, wanafunzi 1,720 wameendelea kupatiwa mikopo kwa mwaka wa fedha 2024/25, ikiwa kinaongoza kwa asilimia 19.4 ya wanafunzi wote waliopatiwa mikopo ya SMZ kwa vyuo vya Tanzania. Juhudi hizi zilizofanywa na serikali ya kuongeza bajeti ya bodi ya mikopo ya elimu imeiwezesha SUZA kuongeza idadi ya wanafunzi kutoka wanafunzi 5,000 mwaka 2020/21 hadi 7,045 kwa mwaka wa masomo 2023/24, pamoja na kuongeza programu 4 za masomo kwa ngazi za shahada na uzamili. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali inaendelea kuitaka Wizara ya Elimu na Mafunzo ya Amali kuhakikisha wanafunzi wote wenye sifa za kupatiwa mikopo ya elimu ya juu wanapatiwa mikopo hiyo na kwa wakati unaofaa. Lengo ni kuona kila mwenye sifa ya kujiunga na elimu ya juu anafanikiwa kutimiza ndoto yake, na serikali inaendelea kupata wataalamu wazalendo wa kutosha ili kwenda sambamba na kasi ya maendeleo ya nchi yetu. Kwa upande mwingine, serikali imejikita katika kuboresha ubora wa elimu kwa kutoa mafunzo endelevu kwa wahadhiri na watumishi waendeshaji wa SUZA kwa kushirikiana na taasisi za kimataifa ili kuleta programu bora na zinazokidhi viwango vya kimataifa. Jumla ya wafanyakazi 183 wa SUZA wamepatiwa mafunzo ya muda mrefu kwa ngazi ya uzamili na uzamivu kwa kipindi cha mwaka 2020 hadi 2024. Kati ya hao 72 ni ngazi ya uzamivu, 79 uzamili na 31 shahada ya kwanza na mmoja stashahada. Serikali inalenga kuinua kiwango cha elimu cha wafanyakazi wa SUZA na kuandaa wataalamu wenye ujuzi na maarifa ya kisasa. Aidha, katika kuimarisha mazingira ya kuwezesha uwezo wa vijana katika ajira na soko na katika ajira za uchumi wa bluu, serikali imewekeza kupitia miradi wa SEBEP kwa kujenga taasisi ya mafunzo ya bahari. Tunayo matarajio ya kuanza utoaji wa mafunzo ya ubaharia hapa chuoni kuanzia mwaka 2025. Hali kadhalika, wataalamu 12 wamepelekwa katika mafunzo ya muda mrefu, wakiwemo 11 kwa mafunzo ya ngazi ya uzamili na mmoja kwa ngazi ya uzamivu kwa ajili ya kuongezea uwezo zaidi. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, dhamira ya Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar katika kuanzisha SUZA ilikuwa ni kuchochea maendeleo ya kijamii na kiuchumi kupitia elimu ya juu. Katika kutimiza dhamira hiyo, serikali ya awamu ya 8 imepitisha mpango kabambe, yani master plan, wa kuimarisha Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar katika elimu na utafiti. Mpango huu umejielekeza zaidi kwenye mikakati thabiti ya kuboresha miundombinu, kuajiri wahadhiri wenye sifa na kuboresha mazingira ya utafiti na uvumbuzi. Serikali imewekeza pia katika teknolojia ya kisasa na vifaa vya maabara ili kuwapa wanafunzi na wahadhiri mazingira bora ya kujifunza na kufundishia. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, serikali imefanya uamuzi wa kuzianzisha upya taasisi za elimu ya kati zilizounganishwa na SUZA kwa lengo la kuimarisha utoaji wa elimu ya ufundi kupitia sekta zao. Kutokana na mabadiliko na maendeleo ya kisekta yanayoendelea nchini, serikali imebaini upungufu mkubwa wa kada za ufundi katika sekta mbalimbali. Kuenguliwa kwa taasisi hizi kutatoa fursa kwa mamlaka husika kuandaa vijana kwa kuwapatia elimu ya ufundi na stadi za vitendo zinazohitajika katika soko la ajira kwa ngazi ya cheti na astashahada. Nizitake mamlaka zote za kisekta zinazohusika zikiwemo za utalii, afya, fedha, biashara na kilimo ambazo zitahusika katika uanzishaji wa taasisi hizi kuhakikisha kuwa wanaanzisha au kurudisha taasisi zenye ubora na viwango vinavyotakiwa na kuwa na programu nzuri zenye kukidhi mahitaji ya soko la ajira. Uamuzi huu pia unakwenda sambamba na maboresho ya sera ya elimu nchini yenye kuweka mikondo miwili ya elimu ya jumla na ya amali. Kwa upande mwingine, uamuzi huu utatoa nafasi kwa SUZA kuweza kujipanga vizuri zaidi kwa kujikita katika utoaji wa mafunzo ya ngazi za juu pamoja na kufanya utafiti zitazokuwa na tija kwa taifa letu. Hali hii itatoa fursa ya kuimarisha ubora wa elimu inayotolewa na kuongeza ushindani wa SUZA na taasisi nyingine za elimu ya juu. Niutake uongozi wa SUZA kujikita zaidi katika mabadiliko na mahitaji ya uendeshaji vyuo vikuu nchini, ikiwemo kufuata sheria ya vyuo vikuu na miongozo yake ili kujenga ustawi mzuri wa chuo chetu kwa misingi ya uendeshaji bora. Ndugu wananchi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, nahitimisha hotuba yangu kwa kutoa shukrani zangu tena kwa uongozi wa jumuiya ya chuo kwa kuendelea kuwaandaa vijana wetu kuwa mahiri kwa taaluma na nidhamu ili wawe chachu ya kuleta maendeleo ya nchi yetu katika fani mbalimbali. Serikali itaendelea kutoa ushirikiano katika kufanikisha malengo ya kuanzishwa kwa chuo kikuu hiki na kuwapatia wananchi wa Zanzibar haki ya kupata elimu bora kwa msingi ya usawa. Napenda niwahakikishie kuwa serikali itaendelea kuchukua hatua za kuimarisha sekta ya elimu nchini katika ngazi zote kwa kuamini kuwa utoaji wa elimu bora ndio njia sahihi ya kuwaandaa wataalamu watakaoleta mabadiliko ya kiuchumi na ustawi wa jamii tunayoyatarajia katika nchi yetu. Kabla sijahitimisha, napenda kuyajibu maombi mawili yaliyotolewa na makamu mkuu wa chuo. La kwanza, la kuweza kujenga barabara za ndani katika chuo hiki. Nimelipokea na napenda kusema kwamba serikali itawekeza fedha kwa ajili ya kujenga barabara za ndani katika chuo hiki ili tuwe tuna mandhari nzuri, hususan baada ya majengo mengi mapya kuwa yanajengwa ndani ya campus ya chuo hiki. Lakini la pili ni lile la wanafunzi walemavu ambao walitaka tuwasaidie usafiri mpaka pale ambapo watapata dahilia ndani ya eneo hili. Nimelipokea na nawaahidi kulifanyia kazi. Mwisho, napenda kutumia fursa hii kuwatakia heri ya mwaka mpya wa 2025 na maadhimisho mema ya miaka 61 ya mapinduzi matukufu ya Zanzibar. Tumwombe Mwenyezi Mungu uwe mwaka wenye heri na fanaka kwetu. Nakushukuruni tena nyote kwa kufanikisha mahafali haya ya 20 ya Chuo Kikuu cha Taifa cha Zanzibar. Mungu ibariki SUZA, Mungu ibariki Zanzibar, Mungu ibariki Tanzania. Baada ya kusema haya, sasa niko tayari kuwatunuku vyeti wahitimu wa programu mbalimbali kama ilivyoandaliwa.